Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Hamisa Mobeto ameweza kuonyesha ni jinsi gani ambavyo yeye akiwa katika mahusiano huwa anakuwaje, au sio? Sasa ameweza kushare nasi story kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba dating me is a blessing, I don't cheat. Yani kwamba ukiwa katika mahusiano na mimi ni baraka tosha, huwa sichiti hata kidogo. Sasa katika watu ambao katika mitandao ya kijamii wamekuwa wakizungumzwa sana kuhusiana kwamba ni watu ambao sio waaminifu, ni mmoja wapo ni Hamisa Mobeto, ambapo walisema kwamba yeye ukiwa naye katika mahusiano huwa hachiti. Sasa nikukumbushe kidogo, ngoja nifukue makaburi kidogo, nikukumbushe ambapo Hamisa Mobeto tunakumbuka aliwahi kuwa na mahusiano na Diamondplatnumz, na pia walifanikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume kwa jina la Dylan. Sasa mtoto huyo kwa skendo ambazo zilizopo na ambazo zilikuwa zinazungumzwa ni kwamba wanasema kwamba yule mtoto ni wa Jagwa, na tatizo lilianzia pale Jagwa alipoposti picha ya mtoto ule na kusema happy birthday son. Sasa baada ya kuweza kumuishi Dylan, Jagwa kuweza kumuishi Dylan, ikaonekana kama anatoka kimahusiano na Hamisa Mobeto, au inawezekana yule mtoto nazungumzia Dylan ni kwamba ni mtoto wa Jagwa. Kwa hiyo inasemekana kwamba ndo maana familia nzima ikaweza kumtenga Hamisa Mobeto, nazungumza familia ya WCB ambayo ni familia ya Diamondplatnumz, ikaweza kumweka kando kwa sababu ni mtu ambaye alionekana kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine. Sasa wakaweza kuweka mashushushu wa hapa na pale kuweza kusaka habari kwamba je, Hamisa atakuwa atoki na Jagwa kutokea pale nchini Kenya 254, na tunajua kabisa Jagwa ni governor. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Hamisa na Jagwa kuna namna fulani ambayo inaonekana kabisa kwamba Hamisa pamoja na Jagwa wana mahusiano ya kimapenzi. Sasa wenyewe bado hawajathibitisha hilo, lakini inaonekana kama skendo hiyo kumnyima raha sana ya Hamisa Mobeto kwa sababu yeye hajisikii vizuri anapoona mwanaye anafananishwa na mtu mwingine, inaonekana kwamba yeye sio mwaminifu. Sasa alipoandika ujumbe huu inamaanisha kwamba wale haters wote ambao walikuwa wanamchukulia poa Hamisa Mobeto kwamba ni mtu ambaye sio mwaminifu na mtu ambaye hajatulia, ni kwamba wanakosea, kwamba yeye mwenyewe kwamba ukiwa naye always anakuaga hachiti hata kidogo. Sasa hili pia inaweza kuwa ni dongo kwa wale wabaya wake akiwemo Juma Lokole. Tunaona familia ya WCB ambao pia machawa na vitu kama hivyo, na pia hata kwa Zari naye pia inasemekana kwamba ni mtu wa karibu ambaye anaonekana kuwa kumzungumzia sana Hamisa Mobeto kwamba ni mtu ambaye anamkopi maisha yake. Na Hamisa Mobeto pamoja na Zari the Boss Lady tunajua kabisa kwamba ni watu ambao hawaelewani. Hawaelewani kwa sababu gani? Tunaanzia hapa. Ni kwamba Zari kipindi alichokuwa na Diamond ni kwamba Hamisa alikuwa anatoka kimahusiano na Diamond, na Zari alikuja kugundua baada ya Hamisa kupata ujauzito, na inaonekana kwamba ilikuwa ni siri kubwa sana baina ya Hamisa Mobeto pamoja na Diamondplatnumz, na siri hiyo waliweza kuiweka ili mtu mwingine asije akaitoa. Lakini sasa inaonekana Hamisa alichoka kuwekwa kufichwa fichwa sana kama vidonge fulani hivi, na ndio maana akaamua kulibumbulua hadharani kwamba Diamond mtoto ni huyu hapa, mtunza mwanao. Kwa hiyo kila mtu akagundua, aha, kumbe Diamond anatoka na Hamisa, kwa hiyo yule mtoto ni wa kwake. Kwa hiyo Zari aliumia na alifanywa interview na kusema kwamba Diamond Amenicheat na pia ametoka na Hamisa Mobeto, alishindwa kutumia hata mkinga au mpira ili kuweza kuhakikisha kabisa kwamba yule mtoto hapatikani na madhara kama hayo yanakuwa hayapo. Sasa ndo hivyo, baada ya kuwa na Diamond, baadaye tukaona Hamisa akaachana na Diamond kwa sababu alikuwa hana mahusiano mazuri pamoja na Mama Dangote. Mama Dangote na Hamisa Mobeto ni watu ambao hawana maelewano mazuri. Hawana maelewano. Inasemekana siku moja Hamisa Mobeto wakati anaelekea pale Madale aliweza kukutana na Mama Dangote na wakajibizana vibaya, basi akala vibao na inasemekana kwamba alifukuzwa, alitimuliwa na Mama Dangote kutokana na tabia yake ya dharau. Anadharau watu wakubwa na anadharau wakwe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamfanya kuingia kwenye bifu na Mama Dangote. Lakini pia inasemekana kama kungekuwa na uwezekano wa maelewano mazuri kati ya Mama Dangote pamoja na Hamisa Mobeto, inasemekana kabisa kwamba Hamisa Mobeto angekuwa na maisha marefu kwa Diamond, kwa sababu Mama Dangote ndiye mama mzazi wa Diamond na pia ndiye anayeamua vitu vingi sana, na pia anakuwa mkali hasa linapokuja suala zima la watoto wa kike, au sio? Sasa warembo kama kina Hamisa Mobeto ni warembo kiukweli. Diamond mama yake amekuwa mkali kwa sababu mwanaye ni maarufu. Kwa hiyo haihitajiki kuweza kumleta mtu ambaye kiukweli hana huruma na pesa ya Simba. Sasa ujumbe huu bwana umeweza kuwalenga watu wengi sana. Lakini pia tunaona umeweza kumgusa Zari. Zari tunajua ana timu yake. Timu yake kila siku wamekuwa wakiposti habari na mimi nikiwa nikishare nanyi kuhusiana na mambo yanayoendelea katika ukurasa wao wa Instagram, ambapo tunaona peji yao wamekuwa wakiponda kila kitu ambacho kinakuwa kinafanywa na Hamisa Mobeto. As you know kwamba Hamisa Mobeto sasa hivi anataka kutoka na Rickross kutoka kule nchini Marekani, na msanii huyu wa rap kutoka nchini Marekani ameonyesha kabisa kwamba kuvutiwa na Hamisa Mobeto. Kwa hiyo inasemekana muda si mrefu Hamisa Mobeto basi ataweza kupanda ndege na kuelekea nchini Marekani ili kuweza kuenjoy life akiwa na mtu mzima Rickross ambaye tunajua ni msanii mkubwa na ni msanii tajiri duniani. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Team Zari wameweza kufukua makaburi ili kuweza kumharibia. Tunaona pia hata Juma Lokole aliweza kuposti picha ikimuonyesha Hamisa Mobeto kuna ndoa moja aliweza kufunga miaka mingi sana iliyopita, kwamba aliwahi kufunga ndoa. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba kuna watu wanataka kumharibia kwa ajili ya kuweza kumfanya Rickross aweze kugaili kile kitu ambacho alikuwa anataka akifanye. Kwa hiyo kwa ujumbe huu maana yake wale haters wote maana yake watakuwa wanaelewa kwamba anachomaanisha nini, lakini pia hata muhusika Rickross atakuwa anaelewa ni nini ambacho anamaanisha Hamisa Mobeto. Sina mengi ya kuzungumza, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na comment ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media. Huyu ni Hamisa Mobeto anakuambia kwamba if you date me, au sio? Dating me is a blessing, I don't cheat, au sio? Kwa hiyo dating Hamisa Mobeto ni baraka tosha. Tukutane katika next update, kisha una subscribe.